Shalom, shalom, shalom. Na kusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wetu amekuwa hai, amekuwa muweza, amekuwa mkuu wa maisha yetu na ametupa tena wakati kama huu ya kuwa kwako. Nataka nikwambie utakuwa na mimi katika kipindi hiki Wakati wa Ushindi. Wakati wa Ushindi ni kipindi kinacholetwa kwako kupitia Deliverance Media. Deliverance Media ni program ya media ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu ambaye niko mbele yako, Apostle PKE. Apostle PKE ndiyo jinsi inafahamika, lakini kwa majina marefu ni Patrick Kaimbi Emmanuel. Nataka nikwambie Yesu Kristo ni mtenda miujiza. Yesu Kristo abadiliki na ana uwezo ya kufanya jambo katika maisha yako. Kipindi hiki tutakuwa kwako na tutakuwa na vipengele vingi sana katika vipindi vinavyokuja. Tutakuwa na vipengele vya ushuhuda, tutakuwa na kipengele cha neno la Mungu, tutakuwa na kipengele cha maombi, tutakuwa na vipengele mbalimbali hata kukuonesha jinsi Mungu anatutumia sehemu moja au sehemu nyingine. Nataka nikwambie kipindi hiki itakusaidia na hakika maisha yako yatainuliwa na Yesu atakuwa mwema juu ya maisha yako. Na karibu sana katika kipindi hiki ambaye Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako, na hakika hakika hautakuwa tena jinsi ulivyokuwa, wala maisha yako hayatabaki jinsi ulivyokuwa. Naitwa Apostle PKE na ni kiongozi wa makanisa la House of Prayer Center, makao makuu yetu tuko Dar es Salaam, na Yesu anatutendea mema, na Mungu wa baraka akubariki, na Mungu wa mwema juu ya maisha yako. Niombe na wewe kabla nianze kipindi hiki kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakabidhi ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji mikononi mwako. Yeyote anayenitazama dakika hii, ninaomba mbingu liwe wazi na mkono wako wa kipekee uachiliwe kwa maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amen, amen, amen. Pale uliposema maneno haya, na baraka za Bwana zitakuwa kwa maisha yako. Nataka nikulete neno la Mungu, lakini ujumbe wangu wa leo ni katika kitabu cha Luka sura ya kwanza 37, ndipo nitakufundisha vitu vingi sana vitakavyoinua maisha yako. Luka sura ya kwanza 37, na neno la Mungu linasema ya kwamba kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hiyo ndio ujumbe wangu wa leo. Kuna kitu nataka nikufundishe habari ya imani inayoweza kukupeleka kwenye muujiza wako. Imani ina hatua kubwa katika maisha yetu. Mungu wetu ana uwezo ya kufanya yote katika maisha yetu. Mungu wetu ana uwezo ya kufanya kila unachohitaji ndani ya maisha yako, lakini ili ufikie hatua ile ya kukutana na huyo Mungu afanye unachotaka kwa maisha yako, lazima uelewe ya kwamba kuna vitu vya kuelewa ili peleke muujiza wako. Biblia inasema ya kwamba hakika au kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Nataka nikupeleke kwa ya Biblia katika kitabu cha Marko sura ya 5. Biblia inasema alikuwepo mwanamke moja, sorry. Alikuwepo mwanamke moja, na yule mwanamke alikuwa anatoka damu miaka 12. Hiyo story naipenda sana katika maisha yangu. Mwanamke huyu alikuwa anatoka damu miaka 12, lakini Biblia inasema ya kwamba siku moja akasikia habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu, akaanza kusema ndani ya moyo wake na ndani ya maisha yake kwamba nikigusa mavazi yake tu hakika nitapona. Biblia inasema akaanza kusema kwa maisha yake, nikiagusa mavazi yake tu hakika nitapona, nikigusa mavazi yake tu hakika nitapona. Hatua namba moja ya kukutana na muujiza, hatua ya kwanza ni kusikia neno. Biblia inasema yule mwanamke aliposikia habari za Yesu, aliposikia kwamba Yesu anapona, aliposikia kwamba Yesu anafungua, akaanza kuamini. Namba moja alisikia. Namba moja, ili mtu ufike kwa muujiza lazima kusikia. Kusikia ndiyo chanzo cha muujiza. Kusikia ndiyo chanzo ya kufanya mtu akutane na maisha yako. Aliposikia habari za Yesu Hatua ya pili, akapata maamuzi. Watu wote wanaweza kusikia, kwa sababu Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Namba moja, imani yetu inakuja tunaposikia, lakini kusikia haijaisha pale. Maamuzi gani unachukua baada ya kusikia? Yule mwanamke aliposikia habari za Yesu, hatua ya pili, Biblia inasema ya kwamba akapata maamuzi, akaanza kusema ya kwamba nikiyagusa mavazi yake tu hakika nitapona. Biblia inasema akafanya maamuzi na haikuishiwa pale, akahama pale alipokuwa. Imani lazima itembee. Biblia inasema imani isiyokuwa na matendo ni imani iliyokufa. Akaamua ya kwamba nikigusa mavazi yake, huyo mwanamke akasimama, akaanza kufanya hatua paka hatua, akasema nikiagusa mavazi yake tu hakika nitapona. Na alipofika kwa Yesu, Biblia yangu inasema ya kwamba akagusa vazi lake na ya Yesu, pale pale ugonjwa ukaisha na huyo mwanamke akapona. Nataka nikwambie, Mungu ana uwezo wa kufanya kitu katika maisha yako, lakini kuna vitu vinaweza kusababisha muujiza wako. Namba moja ni kusikia, namba mbili ni kupata kufanya maamuzi, namba tatu ni kutoka mahali ulipo kuelekea mahali pa muujiza wako, namba nne ni kukiri.